Tanzania tunaomba mshirikiane, tunaomba ushirikiano wenu mkubwa na Jeshi la Polisi kuhakikisha tunadumisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu. Asitokee mtu yeyote popote pale atokapo akawadanganya, lakini kikubwa msikubali kudanganyika. Thamani ya usalama wetu ni kubwa kuliko kitu chochote. Lakini naomba nitumie jukwaa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwakumbusha Watanzania, kuvuruga amani ya nchi ni swala la dakika moja. It's just a matter of a second. Kurudisha amani ya nchi gharama yake ni kubwa sana. Tunazifahamu nchi ambazo zimepoteza amani, utulivu na usalama wa nchi zao. Tunaifahamu nchi inaitwa Somalia, lakini tunaifahamu nchi inaitwa Sudan. Tuna jirani anaitwa Congo DRC. Hizo ni baadhi tu ya nchi ambazo zilipoteza amani ya nchi zao kwa gharama ndogo sana, lakini gharama ya kurudisha imeshindikana, imeshindikana. Na nilimsikia kijana wetu mmoja, tena anatokea maeneo haya kama sikosei, ni mkaguzi wa kata, anasema amani ya nchi yetu ni tunu, na kama tunadhani amani hii tunaweza kuilinda kwa mitutu ya bunduki, basi tunajidanganya. Na kama hilo linawezekana, basi Kongo kungekuwa na amani, kwa sababu kuna bunduki nyingi kubwa na za kila aina zinaunguruma asubuhi mpaka jioni, lakini tuna miaka mingi amani ya nchi ile imetoweka. Sudan, Somalia hali kadhalika. Kwa hiyo wananchi, hapa ndipo nyumbani kwetu. Sisi hatuna sehemu nyingine yoyote ya kwenda kuishi, na ninaamini wengi tulikuwa tukishuhudia wananchi waliokuwa wakikimbia nchi zao wakija kutafuta sehemu salama za kuishi. Mlikuwa mkiangalia kwenye televisheni misururu ya binadamu wakija wakihamia kule Kigoma kutoka Burundi. Inatia huzuni, inatia uchungu. Msidanganywe wala msidanganyike. Mheshimiwa Mkuu.